Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza kukumbuka namna nilivyosema kwamba neno linapokuja ni Mungu anazungumza nasi. Na tabia moja ya mtu mpagani ambaye anaishi kanisani. Kanisani pia kuna watu wapagani. Tabia moja ya mtu mpagani ambaye yuko mkanisa, neno likimgusa huwa akumbuki kukiri ama kutubu. Huwa anaanza kusema kwa nisema mie tu, utaona. Ndio tabia ya mpagani mwenyewe anaishi mkanisa.
Mkanisa.
Lakini mtu wa Mungu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, neno likizungumzwa namna hii, huwa anaweka maisha yake kwenye mzani. Huwa anaweka maisha yake kwenye mzani.
Kwenye mzani.
Unaanza kujichunguza wewe kwanza, hapana kuangalia fulani. Hata kama unajua fulani kwa na kilema fulani, usiangalie yeye, angalia kwanza wewe. Wakati mnenaji anasema mimi nilikuwa na jioji kwanza mimi, hilo neno linasema nini kwangu? Hapana kwa mtu mwingine, kwangu binafsi. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika ghafla. Sio neno la kuchezea lile, sio neno la kuchezea, kwa sababu sisi sote hapa kuna mtu hajawahi kuonywa. Na kuonywa kuko mara mbili, kuko kuonywa na mtu mwanadamu mwenzako, na kuko kuonywa na Mungu. Ndio kuonywa mara hizi. Sasa sijui wewe unaonywa aina gani? Unaonywa na Mungu ama unaonywa na wanadamu? Lakini pia Mungu anaweza kutumia wanadamu kukuonya. Bwana tusaidie sana. Na mnenaji amekuwa wazi sana. Na nataka nisindikize na andiko hili katika kitabu cha Methali 12 mstari wa 15. Anasema hivi: njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza mashauri. Njia ya mpumbavu inanyooka machoni pake mwenyewe, aliye na hekima husikiliza mashauri. Kumbe kusikiliza ushauri, Mungu anakuonya, wanadamu wenzako wanakuonya, acha hii tabia, achana na mwenendo. Na ukisikiliza na ukitii, ndiyo hekima hiyo. Amen. Ikiwa watu wanakushauri, Mungu anakushauri na wewe hausikii, manake ndani mwako hauna hekima. Kumbe tutafute hekima ili tuokoke na ghadhabu inayokuja. Amen.
Amen.
Tena neno la Mungu linasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Uende pamoja na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Ndio pale mnenaji alisema kwamba angalia marafiki ulio nao, angalia watu unaoambatana nao. Je, wanakushauri nini? Je, wana hekima gani? Hekima gani unachota kutoka kwao? Hazina gani ambayo utaachia watoto wako? Juu hekima ndio hazina ambayo utaachia watoto.
Ndio.
Bwana tusaidie sana. Sote hapa tutaacha hazina, lakini hazina yetu itaonekana kuwa hazina ya maana ikiwa tutakuwa na hekima. Ni hazina gani niko nasema? Sisi tuko na mafamilia sisi wote hapa. Ametaja familia fulani, familia fulani, familia fulani. Ile hekima iko ndani mwangu itaambukiza watoto wangu.
Alafu ile hekima ile ikizaa matunda katika watoto wangu, wewe mwenye utakuwa naona watoto wangu, hata kama nitakuwa sipo, utasema baba yake hao watoto, ah, mtu mzuri sana baba yake.
Mm.
Unaona, umeacha hazina kwa watoto.
Mm.
Unaambatana na watu gani? Watu gani ambao unaambatana nao? Ni watu gani ndio marafiki wako? Hata hapa Australia wanaangalia hivyo, tusiseme tu ni hapa kanisani, hata hapa Australia upate tu aksida ya gari unakufa barabara, alafu wewe umekufa, telefoni imepona.
Mm.
Hamjawahi kuona hivyo?
Mm.
Umepata aksida, wewe umekufa, lakini simu imekataa kupata injury. Mwa ile simu wataanza kuona huyu mtu anaongeaka na nani sana. Ndio mtu wa kwanza watatafuta wampigie kwamba fulani hatunaye tena, amefariki dunia.
Ndiyo.
Manake kama ni mimi nikipata accident na kufa, msimu yangu mtu anakuwa wa kwanza kulist utakuta Yokolo. Wataanza kumpigia huyo, do you know Rashidi?
Ndiyo.
Yeah, I know him.
Ndiyo.
Oh, sorry. Unaona, ukianza kusikia sorry, maanake habari ambayo inaku
Ndiyo.
unaambatana na manani?
Mm.
Unaambatana na manani ambao watakupatia hekima, ambao watakupatia ushauri.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa sinyoi ndevu, acha niwaambie. Nilikuwa naacha mandevu. Lakini kuambatana na huyu mzee nanyoka mandevu yote sasa hivi. Ni hekima nyingine ile. Bwana atubariki sana. Mpaka sasa nilijiangalia mkioko nyuma nikasema ni mandevu yangu haiko karibu. Nikamkumbuka. Kwa hivyo hekima huwa inaambukizana. Huwa inaambukizana, inakuambukiza kulingana na watu unaoambatana nao.
Ndiyo.
Unaambatana na nani?
Ndiyo.
Nani ambaye anakushauri mashauri ya mzuri?
Ndiyo.
Hii hekima tumepewa leo ni kwamba mashauri, uongozi.
Mashauri. Uongozi. Mm.
Mungu atusaidie tutembee katika hili neno, watu wa Mungu.
Ndiyo.
Ni neno nzuri.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Mm.
Alafu na la mwisho langu nimalizie kusema kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Tunaanza kupata hekima.
Mm.
Kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Wa hekima. Mm.
Alafu anasema hivi, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
Kuishi.
Eh?
Mm.
Mnasikia watu wa Mungu?
Mm.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki, maanake wale wapumbavu, itapungua.
Itapunguzwa.
Angalia ni watu gani unaambatana nao watakaokupa hekima.
Ndiyo.
Watakaokupa hekima. Ili acha kwanza tunaenda mbinguni. Achana kwanza ile tunaenda mbinguni.
Ndiyo.
Utakufa utaenda mbinguni ndio ikiwa unamcha Mungu. Lakini ile hekima iko ndani mwako ndio itabakia hazina yako huku nyuma.
Ndiyo.
Mm.
Watoto wako watarithi hekima yako.
Mm.
Ndio watoto wa nani wale? Watoto wa fulani. Mbona wale watoto hawafanani baba yao? Unasikia?
Ndio.
Hawafanani baba yao. Maana baba yao alikuwa mtu gani mpaka waseme hawafanani baba yao?
Mm.
Ile hekima iko ndani mwako ndio maana itatuma wewe uache jina muduni.
Mm.
Kama tunasoma ba Sulemani, ba Ibrahimu, ni kwa sababu walitembea na hekima ya Mungu.
Ya Mungu. Amen. Amen.
Ndio.
Na wewe ukiwa na hekima, hekima yako itaendelea kuonekana.
Amen.
Amen.
Na Mungu atabariki uzao wako.
Amen.
Mm.
Amen.
Amen. Amen.
Neno hili ni nzuri, mimi limenijenga sana.
Ndiyo.
Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake atavunjika ghafla.
Uvunjika ghafla.
Aonywaye mara nyingi. Shuhuda ni nyingi za watu ambao walikataa kuonywa na tukawazika.
Ndiyo.
Ziko nyingi.
Mm.
Lakini huenda ni neno kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo. Mnajua kushupaza shingo?
Mm.
Akiweka shingo lake kuwa ngumu, kugeuka hivi.
Ngumu. Kukataa.
Hapana, hii shingo ugeuka hata kama uko unanyolewa mstari, unaona shingo iko unakuta kwa fera anakuzungusha kisa anataka.
Fanya ndiyo.
Uende hivi.
Inaenda.
Mpaka unakuta wengine wanalala saa kwa nanyolewa.
Ndiyo.
Au sikia. Anasababisha shingo linakuwa nyepesi.
Ndiyo, ndiyo.
Fanya hivi unafanya hivi. Na ndio kumcha Mungu anakuwaka.
Ndiyo, ni kweli. Ndiyo.
Mungu akikuonya, watu Uone uko kama kilema, kumbe ndio hekima hii.
Eh.
Haleluya!
Amen.
Kumbe hiyo ndio hekima, ndiyo hekima.
Hekima.
Tutafute hekima nasi tutaokolewa. Haya, masaa yetu yameenda. Tupitie kitabu cha matangazo, twende haraka haraka. Tumekula time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, matangazo inakuwaga siri ya kanisa. Kama kuna